Kuna ya wanafunzi. Kama kwa mfano neno kama beste hutumiwa na vijana kumaanisha nani? Rafiki, si ndio? Lakini siku hizi ni kama imekolea, kila mtu anameiharibu. Kutumia pia matlaba, yani inatumiwa katika kuendesha mambo fulani kama biashara. Kung'ara inamaanisha kuwa na nguo inafanya nini? Inapendeza. Sare ina maana kubebwa matatu. Unabebwa vipi kwa matatu? Sare. Hii si ndio vijana? Ukibebwa sare bila kulipa nauli. Haya, kuna vifaa pia, kama kuna ya misimu ya vyakula, ya pesa. Kama nyake ina maana ya nini? Ashu. Imetumika hapa kama misimu, sio lugha ya mtaani. Mahali pia, mahali kuna misimu. Si nimekupa mfano wa daladala. Daladala inaitwa, matatu inaitwa daladala Tanzania. Kuna wakati au kipindi fulani, kwa mfano kuna msimu kama Unbwogable ambao ulikuja katika uchaguzi mwaka 2002. Kuna lakabu ya kipindi cha uchaguzi mwaka huu. Kulikuwa na lakabu yoyote ambayo ilichipuka? Mmenyamaza tu. Msimu si lakabu, msimu ambao ulichipuka ni upi? Ulikuwa tu pale na mambo ya ufisadi ya kutafuta pesa. Nyinyi ndio mnaendesha ufisadi. Mnaendeleza ufisadi, eh? Hata sielewi unasema nini. Aya, twende lakabu. Lakabu ni nini? Jina la kupanga au jina la kubandikwa. Kwa hivyo jina hili unaweza kujibandika mwenyewe au kabandikwa na watu kulingana na tabia yako au sifa zako, tuseme hivyo. Kwa hivyo unakumbuka ni jina la kubandikwa. Sifa za lakabu kwanza si jina halisi. Kwa hivyo unakuwa na lakabu na una jina lile lako halisi. Watu wengine unafikiria hilo ndilo jina lao asilia, lakini si hilo. Kama nani ana jina la kubandikwa? Amesema nani huyo anaitwa Masai? Hata sijui. Kama kuna wakati mmoja nilikuwa kunaitwaje huko Eldoret. Kuna huyu mwanasiasa, ni kwa sababu tu nilikuwa nimeenda kwa hafla fulani, alafu sasa si wakati wa uchaguzi tu, akaja kuzungumza, alafu nikasikia anaitwa Koti Moja. Sikumbuki jina lake haswa, anaitwa Koti Moja. Hey, amepewa, nikashangaa kwa nini amepewa lakabu ya Koti Moja. Na ukipitia, kwa sababu tulipitia sehemu nyingi, unaona koti imewekwa huko nyeusi. Na alishinda. Akasema, nikafuatilia nikashangaa, nini kiliendelea? Lakini siku moja kwa bahati nzuri huwa siangalii habari, huwa siangalii taarifa ya habari. Wakati wote hakuna kitu kizuri. Taarifa ambazo ni mambo mabaya ndio mtoto amenajisiwa, huyu alichapwa na huyu, huyu amemtukana huyu, ndio habari. Hakuna. Watu wanapenda maneno hayo. Maneno hayo ndio watu wanapenda kuzungumza kabisa. Leo hata angalia hapa uvumi ambao unafuata, huwezi sema oh, Kingi alikuja nambari 1. Ukisikia Kingi alivuka ua la shule akaenda akaleta chapati akauza, kwisha. Kila mtu atakuwa anajua, unagojea kwanza unasikia ati Kingi alifanya nini. Lakini kama Kingi amepata A katika hesabu, hamtafuatilia. Vile vile katika taarifa ya habari. Kwa hivyo nikafuatilia hii ya Koti Moja. Alisema wakati huo alikuwa anataka gavana, si alishinda? Ni gavana ama alikuwa anataka ubunge? Ni ubunge ama ni gavana? Ni gavana. Sasa akiwa anataka ubunge, alikuwa unajua vile unaweza rudia koti moja labda una hela nyingi. Alafu watu wanakuita mtu wa koti moja. Ule mpinzani wako anasema mtu wa koti moja. Kwa hivyo kuna ile koti anapenda akaregelea sana. Unajua tu wanaume. Sasa huyu mwingine anasema mtu wa nguo moja, wa koti moja. Yeye sasa kitu kibaya akageuza kawa nini? Kizuri. Akaanza kujiita koti yeye mwenyewe. Ule mpinzani anamuita vibaya, yeye akageuza akajiita nini? Koti moja. Na ikaendana vizuri na kile ambacho alikuwa anawania. Sasa unaona alishinda. Kwa hivyo hapa inakwambia pia nataka kufunza funzo. Mtu akikwambia kitu kibaya unaweza kugeuza kizuri, si ndio? Ni mtazamo wako. Mimi unaona mtu nashangaa wanafunzi nikipishana nao pale, mtu anakukanyaga, unatoa maneno hata hayapaswi kutolewa mbele ya watu. Unamwambia kwa nini?
Yaani wewe ni mtoto mdogo na una uchungu huku, una uchungu mwingi rohoni. Mimi nashangaa. Ukifika umri wangu si utakimbia. Jamani, upasi kuwa na uchungu. Hapa mambo ambayo yanapaswa kukutatiza hapa shuleni ni kusoma tu peke yake. Na nilikuwa nakwambia hapa katika shule ukae peke yako. Ulikuja hapa peke yako. Ukikaa peke yako hapa hutazungumza darasani. Utakuwa unatoka hapa naenda kula, unajifululiza mara moja unaenda kula unarudi. Utashangaa sana vijana hata hapa wanaandamana kwenda msalani. Huo unaona principal akiambia Mr. Mwinde twende kwa choo. Wanaenda. Hapa utashangaa. Utashangaa. Au hata ati niko pale labda Mr. Mwinde labda na ofisi karibu naye. Hana maji, ananiambia Munyoki nichukulie maji. Hapa kutumana maji. Mtu anachupa tano vijana. Wakati ulikuwa ni wale watu ambao unaanza kula chakula kwa sababu mtu mwingine anakula, si kwa sababu unahisi njaa. Watu hufanya mambo kwa sababu mtu mwingine anafanya, si kwa sababu ilikuwa hivyo. Sasa hivi umekunywa, si umetoka sasa hivi ukanywa kwako na mkate. Mtu akija hapa akitaka kula chakula, utataka kula? Ili vijana mnaweza sema unataka. Kwa nini mmenyamaza? Tuendelee. Turudi kwa misimu. Tukazungumzia lakabu, tuko sifa za lakabu. Lakabu huwa na maana iliyofumbwa. Huwa hiyo ni sifa nyingine. Yaani maana yake huwa imefumbwa. Pia huana na sifa za mhusika. Kwa hivyo huandamana na zile sifa. Kama yeye anasifiwa ni mzuri, kama ni mchoyo anaitwa nani? Ngumu. Vile vile hupatikana katika tanzu zingine au vipera vingine vya fasihi simulizi kama sifo, na pia huundwa kwa taswira. Na nimekwambia lakabu huweza kudumu, isisaulike. Haya, dhima ya lakabu, yaani umuhimu wa lakabu ni upi? Ukiwa na lakabu, kwanza ni kusifia matendo chanya, yaani yale matendo yako mazuri yanasifiwa. Kama hapa unaitwa Messi, ina maana kuwa unajua kucheza nini? Mpira kabisa. Pili, ukenjeli matendo mabaya. Kama mimi najua kuna mwanafunzi alikuwa anamuita wengine scavenger. Kwa hivyo watu walikuwa wanamuita scavi. Ina maana gani? Alikuwa watu wakienda kule, si kama hapa skuli. Ni kama tu skuli. Lakini hata walikuwa ni shule ya msingi ile ya bweni. Sasa huyu mwanafunzi wakati wote anapewa ile chakula cha kubaki kule kwenye sufuria, ugali, unaona? Kuna ugali ile imebaki kule chini. Wakati wote anagojea, yeye alikuwa anapewa peke yake. Sasa kwa sababu wengine wanataka kula na hawapewi, wakaanza kumuita nini? Scavenger. You know scavengers the way they do. Hivyo sasa. Na hiyo si nzuri. Kwa hivyo inakenjeli matendo, inamwambia usiendee chakula kipi hicho. Vile vile ni ishara ya heshima, kama hutumiwa kama ishara ya heshima katika jamii ambavyo unamtaja mkanza mwana, unatumia au baba mwike huibua lakabu ya kumrejelea mkanza mwanaye bila kumtaja moja kwa moja, kuonyesha heshima. Pia inatumika katika kujigamba. Kama unataka kujigamba, si nimesema kuwa lakabu unaweza kujipa. Kuna watu ambao hujipea lakabu ambazo ni wanajipea wao ni bingwa, wanajipa majina ya kuonyesha wao ni bingwa. Kwa hivyo inaonyesha inatumiwa kujigamba au kule kujinaki, yani kujigamba ni kule kujionyesha, kunaitwa kuonyesha maringo. Na pia uhifadhi siri, kwa sababu kama hujui lakabu ni ya nani huwezi jua, si ndio? Ni jina la nani, uhifadhi siri. Na pia wakati mwingine watu humpa mtu fulani lakabu ili wanapomrejelea isijulikane ni nani, na wanafunzi wana hiyo tabia sana. Haya, tuendelee. Vitanzandimi. Vitanzandimi ni sentensi zinazokanganya kimatamshi. Nipe mfano wa kitanzandimi. Sema na hiyo ya Kikamba ati nini? Si useme hiyo, mbona umesema na ukanyamaza? Wataita, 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 wataita. Yaani wataita, watawaita nani? Wataita wa wapi? Wa sehemu ya Taita. Nyingine.
Waite wale wana waliwali wale wali wa liwali. Wana waliwali wale wali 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 wao. Pia hiyo najua. Haya. Kwa hivyo sifa za vitanzandimi. Kwanza ni mchezo wa maneno. Haya, pili, huundwa kwa maneno ambayo yanakaribiana kimatamshi. Yaani huundwa kwa maneno ambayo yana sauti zinazokaribiana kimatamshi. Na wakati mwingi hata maneno yenyewe yanakaribiana kimaana. Haya, kuna mfano mwingine wa kitanzandimi ni cha mkufuu mwanafuu ha akila hu, cha mwanafuu mkufuu hu akila ha. Dhima ya vitanzandimi, umuhimu wake kwanza unapaswa kusema kuhusu huibua nini? Ucheshi. Si ukiona kwenye televisheni unacheka, ama mtu wakati mnajaribu kutamka, huibua ucheshi na kuchangamsha. Pia hukuza matamshi bora, kwa sababu si maneno yamekaribiana. Kama unajiweza kuyatamka hapo, inakuza kule kutamka vizuri. Pia hukuza kufikiri kwa haraka, kwa sababu jinsi ambavyo unafikiria kwa haraka ndivyo unaweza kutamka kwa haraka. Na pia hujenga uhusiano bora, kwa sababu ili muweze kushiriki lazima muwe na uhusiano bora, lazima ukubali kushiriki. Siwezi nikakwambia ukubali kushiriki katika kitanzandimi na ushiriki kama hutaki, kwa sababu unaweza, kama una uhusiano bora na mimi ndio unaweza kuhusika katika nini? Katika kusema vile vitanzandimi, kwa sababu unaogopa kuchekwa, si ndio? Kwa hivyo hamjaniambia, niambieni kitanzandimi kingine. Na Kikamba, sema na Kikamba.
Ala mamwana ma ana manaye mandasi ana ala mamwana ma ana manaye mandasi manana ma munya.
Hey, hata hiyo siwezi rudia. Mwingine upande huu mmenyamaza. Shule ya msingi mlikuwa wapi? Sema kituko. Sema na Kiingereza basi. Upande huu amjui? Meja sema. Hata sisi sasa ukishika mdomo jamani. Hata sijasikia kabisa. Mimi huwa nasikia Bwana Nzula akisema ile ya kana kora kola inaitwa Eh? Hey. Hiyo ni kwa hivyo hakikisha kuwa una kitanzandimi ambacho unaweza kuandika kwa mtihani, si ndio? Cha Kiswahili. Nimekwambia hiyo wataita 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 wataita. Na kuna waite wale wana waliwali wale waliwali. Mimi najua wana wa mwana waliwali hali wali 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 wao. Mwana wa liwali hali wali wa liwali wao. Lakini ambia mwalimu wa historia akija hapa, si mwalimu wa darasa? Mwambie anajua hiyo cha mkufuu mwanafuu ha na kila hu cha mwanafuu mkufuu hu akila ha. Anaijua kabisa. Haya, mafumbo. Tuende kwa mafumbo. Ni kauli zenye maana iliyofanya nini? Iliyojificha. Kwa hivyo nazungumzia hapo mafumbo na chemsha bongo. Zote ni kauli zenye maana iliyofichika. Na mafumbo ndi uchemsha bongo. Yaani ufanya wewe ufikirie, si ndio? Kwa mfano acha nikupe moja. Nina kilo 1 ya mchanga na kilo 1 ya pamba. Kipi kizito zaidi, mchanga au pamba? Vyote vina uzito sawa kwa vile uzito wavyo ni sawa, kilo 1, si ndio? Sifa za mafumbo. Kwanza ni kufumba jambo, hiyo ndio sifa ya kwanza, ufumba jambo. Pili, huhitaji kuwaza, lazima mtu afanye nini? Afikirie. Vitu vilivyo katika mazingira ya jamii vinaweza kufumbiwa.
Yaani vitu ambavyo viko katika mazingira ndivyo hufumbwa katika jamii. Haya, vile vile kuna kufananishwa. Yaani ili kupata jibu lazima ufananishe maelezo na kitu fulani katika nini? Katika jamii. Na pia kuna mafumbo ambayo ni marefu na kuna mafupi. Haya, kwa mfano hii utajua. Hii kila mtu anajua. Hiyo kila mtu. Nitatafuta nikuje kupa moja. Kwa hivyo dhima ya mafumbo hujenga wepesi wa kufikiria. Si lazima ufikirie ndio upate jibu, si ndio? Ustawisha ubunifu, yani hutumia kiwango fulani cha ubunifu ili kupata maana, na ukuza maarifa. Inakuza wewe kuwa na maarifa kwa sababu lazima usuluhishe jambo ndio upate jibu. Fumbo ambalo nilikuwa nataka kukuambia ni watu watatu walikuwa wakivuka mto. Mmoja alivuka pasi kukanyaga maji wala kuyaona, wa pili akaliona maji akavuka bila kuyakanyaga, watatu aliyaona akayakanyaga huku akiyavuka. Ni kina nani hawa? Sio kila mtu anajua. Ni nani? Wa kwanza ni mtoto aliyekuwa tumboni mwa mamake, wa pili ni mtoto aliyebebwa mgongoni na mamake, na watatu ni mama mwenyewe. Hizi ziko hapa ni rahisi. Ni ile ingine ni ile ya unapaswa kuvukisha vitu vitatu: kuku, mtama na gunchiro. Nakumbuka gunchiro hula kuku na kuku hula nini? Mtama. Si unajua kuvukisha kwa upesi? Hiyo ulifunzwa hiyo. Ile ingine nafikiria kidato hiki wale walikuwa hapa niliwasomea. Mfalme ana watoto wawili wa kiume ambao anataka wamrithi, si ndio? Alafu anawapandisha kwa farasi.